Sitambui babangu, sitambui, sitambui babangu huko.
Bwana Doto, sisi tumekuona kwenye vyombo vya habari
Ndio,
ukilalamika.
ndio,
Sasa kesi hapa ni ya Zainabu Diwani Bungire dhidi ya benki ya NMB na kampuni ya Manyara Law Company Limited na Mkwabi M Mwanda.
Ndio.
Wewe katika hawa ni yupi?
Katika hao mimi hapo sipo, ambao mimi lakini huyo mleta maombi Zainabu Diwani Bungire ni bibi yangu.
Ehe. Ni bibi yako.
Eh,
Sasa bibi mwenyewe mbona anakwenda kulalamika?
ambaye yeye anakaa mbali.
Ah, kambali ungemchukua mwandishi habari umpelekee. Wewe jiulize swali, kwa nini bibi akulalamika mwenyewe na ameshtakiwa kesi hapo ameshindwa? Kwa nini bibi hajaenda kulalamika? Maana kwenye ile lawama zako kule na sisi tumetajwa, polisi wametajwa, benki ya watu imetajwa. Sasa kwa nini bibi mwenyewe hajalalamika? Ndo mwenye nyumba, ndo msimamizi wa mirathi. Wewe tuambie sakata lile kiwanja ikoje? Wewe unafahamu kuliko huyu.
Ndio,
Huyu anaweza kupanic tu akaamini watu wanaonewa.
ndio,
Lakini unafahamu kila kitu kilichotokea.
ni kweli.
Tuambie nini kimetokea kwenye hiki kiwanja? Marehemu kafa kaacha hati.
Ndio, ndio, ndio.
Hati ulikuwa nayo wewe. Na wewe ndo msimamizi wa mirathi. Ikawaje hiyo hati ikatoka kaenda kukopa na bwana Nkwabi?
Ile hati ilikuwa ni jina la marehemu Abrahamu Isac Mdamo.
Ndio.
Nilimpa kwa ajili ya kwenda kubadilisha akaweke majina ya watoto wangu. Umeona, itoke kwa marehemu iende kwa watoto. Akanambia hivi vinawezekana kwa sababu yeye ana watu ambao anawatambua. Umeona, na kweli nikiangalia jinsi gani tulivyokuwa tukiishi kifamilia na familia yangu mimi na ya kwao, kwamba wengi wao wenyewe wako kwenye kazi za serikali.
Ni familia yenu.
Unaona, akaniambia kwamba naweza mimi nikakufanyia taratibu wote ukabadilisha hiyo hati kwa ajili ya watoto wako. Umeona? Sasa kwa vile kwa tunaaminiana, mimi nikamkabidhi. Ndio ilianzia hapo.
Kwa ukamkabidhi hati kwenda kubadilisha.
Kubadilisha jina la Abraham kwenda kwa watoto. Ndio.
Baada ya hapo
Baada ya hapo nikimpigia simu kumuulizia kwamba umefikia wapi, akawa ananiambia kwamba nashughulikia, nashughulikia, mara na mgonjwa, mara hivi, mara hivi.
kwa tokeo mkabidhi ukuwahi kuiona?
Yaani nilivyomkabidhi, nilimkabidhi sikuipata tena sasa nao yeye.
Ndio. Ukupata tena.
Sasa wakati unamuulizia kwamba umefikia wapi, yeye ndo akawa anatoa sababu. Unaona? Sasa kwa vile namwamini, sikutarajia.
Kwa nini umwamini?
Jinsi tulivyokuwa tumeishi na familia yake, unaona, na sisi kuanzia marehemu mume wangu na wao pale, wakati huo mume wangu alikuwa ni leba commissioner, na wao
Mmeishije? Kwa hiyo tokea umpe ile hati hukuiona tena kabisa.
sikuiona tena kabisa. Umeona? Ndio nikaja nikapigiwa simu na NMB Bank makao makuu, sikuiona tena.
Tokea umpe hati hukuiona tena. Na hapa wizarani hukuwahi kuja.
Nilivyopiga wizarani kufika, sijafika tena.
Hujawahi kufika.
Sijawahi kufika.
Na yeye ulivyompa ile hati, ulimpa nyaraka gani?
Ndio nilikuwa namuulizia
Nyaraka gani nyingine ulimkabidhi?
kuna karatasi ambayo aliandika yeye baada ya kumpa ile hati, lakini kwa kumpa ile karatasi kuandika ilikuwa kwamba kama nitapata matatizo yoyote mimi nipate uthibitisho kwamba ndio familia yangu aende pale kutambulisha au kikaratasi tu.
Kwa ulimpa hati na hiyo nyaraka tu ya kukabidhi hati. Hakuna karatasi nyingine yote utengeneza.
Hapana, hapana, karatasi tu ambayo ni ndogo tu akajielezea.
Ukuwahi kumpa usimamizi wako wa mirathi?
Hapana, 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 sijatoa chochote,
Ukuwahi kumpa cheti cha kifo? Na ukuwahi kuja hapa wizarani?
yaani sijafika na wala sija kwenda benki yoyote. Yaani benki niliyokwenda ni NMB benki makao makuu baada ya kuitwa. Nilipofika pale, ndio
Maana sisi kwenye nyaraka tulizonazo, ulivyompa hati mkatengeneza nguvu ya kisheria, power of attorney.
hiyo sasa mimi siitambui, siitambui.
Na ukampa nyaraka za kuhamisha toka kwenye jina la marehemu kuja kwenye jina la msimamizi wa mirathi.
Hapana, sija hiyo habari.
Baadaye hati ilivyokuwa tayari, Yule bwana akaja kuichukua.
Ndio,
Alipokuja wataalamu wangu wakamnyima.
Ndio.
Walipomnyima akasema mwenyewe mwenye hati yuko India anatibiwa. Akaleta nguvu ya kisheria akanyimwa. Akaondoka akaenda akarudi na barua ya marehemu na mdogo ameshafariki.
Ndio.
Bado akanyimwa.
Ndio.
Ikaja barua, mimi Zainabu Diwani Bungire ni msimamizi wa mirathi ya Abraham Isaac Mdambo, ninaridhia ndugu Nkwabi Michael Nkwabi achukue hati.
Hapana.
Hiyo 2016.
Hapana.
Wakamnyima tena.
Hapana.
Ukaja we mwenyewe.
Ndio.
Hapa nimeridhia msimamizi wa mirathi achukue hati badala yangu na bwana Nkwabi Michael hapa ikasainiwa.
Hapana, sijafanya hivi.
Wakakataa tena.
Ndio.
Ukaja mwenyewe akaandika hapa, nimechukua hati kama msimamizi wa mirathi ya Abraham Isaac Mdambo leo tarehe 18 mwezi wa 7 2016 na ukasaini hapa. Ndio taarifa sisi tulizonazo.
Ndio.
Ndio hati kwetu ikatoka.
Ndio.
Ukisema tokea umpe ukuwasiliana naye tena,
Yaani nilipompa
na kaleta cheti cha kifo, kaleta usimamizi wa mirathi.
Sikiliza sasa nikwambie mheshimiwa. Mimi baada kunipa ile kupata ile hati, kuwa na ile hati yangu ya Abraham Isaac Mdambo.
Ndio.
Nikampa akaibadilishe kuwa ya watoto, jina liwe la watoto.
Hiyo ushaniambia.
Yani ndio nilifanya hivyo. Lakini kinyume cha hapo
Sasa hizi nyaraka za cheti cha kifo, kadi ya benki,
no. Na maana vyovyote amefoji vyote. Mimi marehemu amefariki 1998 tarehe 25 mwezi wa 3.
Kwa hiyo kadi ya benki ya Sasa kadi yako ya benki ameitoa wapi?
Kadi yangu ya benki. Sasa ndio ninavyosema mheshimiwa, yule ana vielelezo vyote nataka kunishutumu.
Cheti cha ndoa chako na marehemu kakitoa wapi?
Ndio nasemaje, hicho cheti cha ndoa ndio ninavyosema, labda yeye ameamua tu kunifanyia nini, kunishutumu, kutaka kunichukulia.
Mimi sijauliza kaamua kufanya nini, nauliza amekitoa wapi?
Yule si alikuwa ni mtu wa karibu pale nyumbani, huwezi nyumbani alikuwa anafika, umeona nyumbani.
Mtu karibu na wewe? Babu yao na hawa?
Yani sikufichi, sikiza nikwambie mheshimiwa. Wakati mimi niko na marehemu mume wangu, umeelewa?
Ndio.
Wakati sisi tunakaa pale posta, tukaja tukahama, wao wakahamia Masaki na baba yao, sisi tukahamia Ubungo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini bado tulikuwa tunatembeleana. Baada ya hapo nikatoka mimi wapi? Tukatoka Ubungo tukahamia nyumbani kwetu Kinondoni.
Ndio.
Bado wale tunawasiliana nao.
Ndio.
Mwisho wa wote yule marehemu akaja akaumwa akaja akafa, ambao ni 1998 tarehe 25 mwezi wa 3.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo lakini bado tuna ule urafiki, ukaribu wa kutembeleana kifamilia.
Ukaribu. Kwa hati ukampa lini?
Hati nimempa tarehe 2015.
15. Sasa ndio huko sasa katika kumpa hati kuna vyeti vya ndoa chako na marehemu, kuna cheti cha kifo, kuna usimamizi wa mirathi.
Sasa hicho sicho ndio nasemaje, kuna faili langu ambalo mimi mwenyewe kama mimi hivyo vitu vyote atakuwa ameviforgery tu, kwa sababu mpaka hivi ninavyozungumza kesi iko polisi, na leo walikuwa waenda wakakamatwa kwa sababu walikiri benki yeye na mke wake yeye baada ya kukimbia mke wake alikamatwa akapelekwa Oysterbay polisi, akakiri kwamba yeye alisimama kama mimi na yeye yule mume naye alisimama kama marehemu mume wangu.
Ndio.
Na leo RPC wa polisi ameamuru waende wakafanya nini, wakamatwe, waje walibu mashtaka pale. Hii leo hii sijasaini sehemu yote, na zote hizo zimeonekana ni forgery.
Kwa hiyo kusaini sehemu yote.
Kwenye yale maelezo wamejitambulisha wao wenyewe baada ya kukamatwa yule mwanamke na akatolewa kwa dhamana, akadai kwamba atarudisha, watauza vitu vyao, mimi nifute kesi mahakamani, alafu wao wanipe hati yangu. Baada ya kumkamata akatoroka baada ya njiani, ndio tukarushiwa hiyo picha yake kwamba ndio huyu, tukamwambia ndio mheshimiwa, ndio akachukuliwa mke wake kuletwa pale Oysterbay polisi. Niambia kwenye utambulisho, kaya hanifahamu na mimi simfahamu.
Nani sasa kufahamu?
Yeye yule mwanamke akaulizwa, na yeye pia ni mhalifu mmoja wapo, kwa sababu alisema kwamba alisimama badili yangu mimi na mume wake alisimama badili ya mume wangu. Maelezo yapo polisi Oysterbay. Na hii leo hata ukimpigia RPC atasema kweli hiyo taarifa imetolewa, akakamatwa aje Oysterbay polisi. Na kesi kule inaendelea ya kugushi mimi saini,
Kwa hii aloandika hapa mimi Zainabu nimechukua document itakuwa sio wewe.
sio mimi.
Nikiwasiliana na polisi kule hata kwa sababu yule aliyokwenda kumkamata alipata vielelezo vyote vya kwako. Na mimi vya kwangu pia vipo. Sasa huwezi kujua labda alinifanyia tu mambo yasiyo mimi sijui.
Alifanya?
Nasema mimi sijui mheshimiwa. Nisingelalamika kiasi hichi mimi kama kweli nilikuwa nahusika na hii habari.
Hiki kifo mliripoti lini?
Itakuwa si 2010 Kinondoni. Hii ya kifo nilichukulia pale mwana wapi Magomeni.
Nani amekuja nani hapa? Alikuja Hassan.
Hapana. Haja.
Naona hata hizi death certificate zimetofautiana. Zimediffer. Kama mama pole.
Mimi mpaka nipate ndio najua nimepoa, kwa mpaka sasa hivi naona kama niko bado niko kwenye hatia. Kwa kweli sitambui babangu, sitambui babangu huko.
Sasa hivi usiku ushaingia saa 1 sasa hivi. Kwa hiyo nitawasiliana na wenzetu jeshi la polisi kuongeza nguvu, kwa sababu kwa nyaraka hizo zilizowasilisha hata cheti cha kifo vimetofautiana na mirathi imefunguliwa Arusha.
Ndio baba. Ndio babangu, tashukuru. Ndio babangu. Ndio babangu. Nyumba iko Kinondoni baba.
Ndio usimamizi wako wa mirathi ulikofunguliwa.
Hapana baba.
Sasa bahati mbaya na ulikuwa hujaja na usimamizi wa mirathi mwingine. Hii imefunguliwa Arusha mjini, msimamizi wa mirathi wa Abrahamu Isac Mdamo, msimamizi Zainabu Diwani Bungire. Hii picha ya kwako sio?
Hiyo ya kwangu.
Hii ya kwako, eh. Kwa hiyo nadhani nitafuatilia, nitaomba wasaidizi wangu wasiliane na benki ya NMB isubiri kidogo kwa tuna clarify hili jambo na mimi nitafika mwisho.
Ndio baba. Ndio. Sawa. Sawa. Wewe piga tu simu, yaani leo hivi kabla hatujaitwa huku.
Ndio. Nilikuwa pale.
Ilikuwa nani RPC na yule aliyokwenda kumkamata mara kwanza akamtoroka pia, akasema nitasaidia kumkamata na maafande wengine. Kwa sasa wewe tulia, tunafanya hiyo kazi.
Sawa.
Tumekuja na huku nako babangu.
Poleni sana.
Asante baba.
Tutalikimbiza kimbiza tuone linapofika mwisho.
Nitashukuru babangu. Asante baba.
Sawa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.